Asiyouzwa.
Okay.
Simba Hamna mchezaji asiyouzwa.
Hamna. Ndio.
Sisi tumeuza wachezaji vipenzi vyetu. Sijui unanielewa? Tumeuza wachezaji vipenzi vyetu Wa kina Sakho, Chama anaenda Berkane, maona mwanangu Luis Jose Miquissone anaenda National Ahli.
Kina Sakho.
Itakuwa nkibi sawala. Dau limefika. Yanga kaeka pale dola milioni 2. Hela Tanzania bilioni 4 na vichenji. Kinachoshindikana kipi mzee? Unajua haieleweki mwanangu.
Haieleweki. Bwana Simba huko pamekuwa moto.
Na moto kweli.
Watu wanatambulisha thank you tu.
Ni kweli. Kimya kimya.
Kimya kimya.
Mpaka sisi wenyewe tunaogopa.
Mapambo.
Inakuwaje? Ila kwenye kikosi cha kwanza mpaka sasa wameondoka wawili. Yaani kwenye ile first 11 yetu mpaka sasa wameondoka hawa Fabrice Ngoma, Hussein Shabalala left footer magician.
Ndio. Wawili. Oh, wengine tunaangalia.
Bado tunaangalia kwa sababu ingiatoka wakina Mavambo, ushanelewa, wakina Che Malone Fondoh kuna kipindi fulani alipoteza namba.
Ndio.
Abdulrazak Hamza alikuwa anazima pale na Karabusha Mo. Ingawa Che Malone Fondoh thank you yake bado, lakini tetesi tayari USM Alger ashamalizana nao.
Bwana wanaenda timu kubwa kubwa.
Ila yule tumeuza.
Okay, yule mmeuza.
Hilo tumechukua kibunda.
Bwana kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Tulizungumzia kidogo lakini ulisema muda ni sahihi na wakati sahihi.
Ndio.
Na wengi wameungana mkono na kauli yako wewe. Una kipi cha kusema baada ya kuandika ile barua kuthibitisha kwamba yeye sio sehemu tena ya kikosi cha Simba?
Kwangu mimi naamini sana swala la mabadiliko na swala la muda.
Ndio.
Ushanelewa? Mohamed Hussein umeona kuondoka kwa Simba kwa msimu huu ni sahihi. Ingawa akachelewa. Ana misimu 11.
Chelewa. Ndio.
Sijui unaelewa, misimu 11. Sisi tunajenga timu. Kwenye misimu 11, wewe unatarajia Mohamed Hussein akupe nini? Makombe 12. Unatarajia akupe nini Bipo? Ushanelewa?
Akakombe lako.
Maana yake hana tena cha ziada zaidi ya kile kile cha msimu ulioisha.
Okay.
Tunahitaji cha ziada. Cha ziada tunapata kipi? Lazima Hussein aende. Huyu anayekuja awe salama na apate utulivu. Na namba za Mohamed Hussein ndo zikamsute.
Okay.
Ushanelewa?
Ndio.
Lakini kama Mohamed Hussein ataendelea kuwepo na huyu mwamba anayekuja ataendelea kuwepo, oya, anaweza kwenda kujifichia kwenye kivuli cha Mohamed Hussein kama mimi sikupewa nafasi. Ushanelewa eh? Kwa hiyo lazima Mohamed Hussein aende.
Kwa mbivu na mbichi itajulikana.
Alafu huyu mwamba tunaenda kumkumbusha, oya, hapa kaondoka Mohamed Hussein. Sio, unanielewa? Huyo kapteni wetu, huyo kipenzi chetu, wewe unatupa nini tukuimbe?
Ndio.
Ushanelewa?
Alafu katokea kule.
Kwa hiyo kwa kuondoka kwa Mohamed Hussein ni salama kwake na kwetu sisi, kwa sababu yeye anaangalia maslahi yake.
Okay. Ndio.
Umeona? Sisi tunaangalia swala la muda. Kwa hiyo ni salama kwake yeye na kwetu sisi.
Okay.
Sasa hivi sisi tunatakiwa tuwaulize viongozi wetu wanatuletea nani baada ya Mohamed Hussein. Ushanielewa eh? Na ujue kabisa mashindano tuliokuwepo na target yetu ile ile kutetea tulivyovipoteza kwenye ligi ya ndani.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tumlete mchezaji aliyekuwa tayari atusaidie ndani na atusaidie nje.
Ndio.
Sio tumvumilie. Tunataka mchezaji kama sukari kwenye chai, ukikoroga ukiweka imo.
Okay.
Sijui unanielewa?
Hatuna masuala ya uvumilivu.
Hicho ndo kitu sasa hivi cha kuwauliza viongozi wetu. Tunajua Simba na Yanga wana kacha yao. Kacha ya kwanza ukiwa bora lazima uwavuruge wenzako kwenye upande vile vile wa kisiasa. Sisi tushafanya. Tushafanya Nyonzima. Maona Bernard Morrison, Ibrahim Ajibu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Hata msimu huu sisi tukifanya vizuri mwakani utaona tunaenda kumchukua mchezaji pale Yanga afu hatuna hata mpango naye. Kwa vuruga tu. Mohamed Hussein plani ya kwanza kwenda Yanga kutuvuruga na wamefanikiwa. Plani ya pili ndo atoe kile alichokuwa nacho.
Baada hapo Simba ndio wanabaki wanaangalia tu.
Huyu Mohamed Hussein waliongea kila kitu, wachambuzi mpaka mashabiki wa Yanga, kipindi ambacho ipo Simba.
Kalambishwa nyasi.
Ushanelewa? Babu waliongea.
Kalambishwa nyasi.
Amwezi Kibabage waliongea, Amwezi Joyce Lomalisa waliongea, Mona Amwezi Boka waliongea, Mona Amwezi Pascal Msindo waliongea. Sasa hivi hao wote hao hawamwezi wamwezi, yeye kawa juu yao.
Kwambia bwana yule fundi.
Sijui unaelewa. Sisi tunakubali kwa sababu uwezo wa Mohamed Hussein umeona tunaujua.
Ndio.
Lakini sasa tunabadilisha ladha ya chakula.
Ndio.
Tunabadilisha ladha ya chakula. Na tunabadilishaje kile tunachokula tusikione kabisa.
Okay.
Yani tujue hiki hiki tulichokuwa nacho ndo leo kimepatikana hiki hiki. Hakuna zaidi ya hiki. Kama una njaa utakula.
Tunatoka kwenye ugali wa maharage tunakula
Ugali bamia. Unateleza.
Litashuka tu.
Litashuka tu. Kwa hiyo mimi kwa kuondoka Mohamed Hussein, ushanielewa, kwangu mimi naona salama.
Ndio.
Kikubwa tuangalie huyu anayekuja atatupa nini.
Okay.
Akifeli tutawakumbusha viongozi, mmemuondoa Valente, mmemuondoa Mohamed Hussein, na mnajua mahitaji ya Simba ni nini.
Ndio.
Mnamletaje mchezaji hayupo tayari?
Okay.
Unatakiwa tumlete mchezaji yupo tayari. Ushanielewa eh?
Ndio.
Kwa miaka 11 Mohamed Hussein alichotupa, umeona, tutaendelea kukitangaza.
Okay.
Kwa sababu Mohamed Hussein hapa ndani kila kitu kafanya. Umeona, ana fainali yule shirikisho, ana robo fainali mpaka zingine azikumbuki. Umeona, ndio level yetu hiyo. Manusu fainali, fainali kadari ya Mungu, maandalizi yake yanahitajika ya hatari. Kwa hiyo pale tulipofika Mohamed Hussein kwenye Champions League kama fainali yake.
Ndio. Bwana Miraji, usajili sasa hivi umekuwa kama wa kuviziana hivi.
Ndio.
Umeona? Lakini Simba amekuwa mstamilifu, anapiga senki. Bado hajaanza kutambulisha. Mwaka jana ilikuwa hivi hivi, msimu uliopita Simba alikuwa ameanza kuwachukua wachezaji 13 kawaingiza kwenye kikosi. Baada hapo akatulia. Alafu akaanza mwenzake akachukua wawili kama sikosei watatu.
Ndio.
Akamaliza. Kwa hichi unachokiona wanavyofanya Yanga African, wanasajili mmoja, wanamsikilizia Simba. Simba naye pia anasubiri Yanga amalize. Utaona hii watu wataweza kutengeneza kikosi bora au ndio ile tarehe 8 watajua inakuwaje?
Yanga anaboresha timu. Yanga anaboresha timu.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji ambao wanawachukua, wapo wachezaji ambao wanaenda kuongeza kitu.
Ndio.
Ushanielewa? Na wapo wachezaji ambao wanaleta chachu mona ya ushabiki wa kisasa. Kwa sababu watu wengine wanapenda ushabiki wa oya oya. Mohamed Hussein kaenda Yanga, Yanga kweli unyama. Mimi mwenyewe chama langu Yanga. Kwa hiyo wanaboresha kila maeneo. Wanawachukua wale oya oya na wanaochukua wale wanaojua mpira ambao wanajua nini maana ya kuboresha timu. Kwa hiyo Yanga ukiona wanachukua mchezaji mmoja mmoja, umeona kwa siku ambazo umeona zina aina yaani za umbali kidogo, hazikaribiani. Basi ujue kabisa wana target yao, umeona benchi la ufundi na viongozi wao.
Okay.
Umeona? Sisi ukimya ndio kitu ambacho kinachotupa hofu. Wengi wanaondoka. Umeona, mara tunasikia hili, mara tunasikia hili. Na unajua kwa nini kila jambo tunalisikia sisi tunaliamini? Kwa sababu tuna maumivu makali sana. Tukikumbuka mtani katupa 5. Tukikumbuka mtani katufunga mara 5 mfululizo. Tukikumbuka CRDB tumepoteza mara 4 mfululizo. NBC tumepoteza mara 4 mfululizo. Berkane kachukua kombe lake. Kwa hiyo bado tupo kwenye yale maumivu. Kwa hiyo chochote tunachokisikia tunaamini ni kweli. Chochote tunachokisikia tunaamini ni kweli. Ushanielewa? Kwa hiyo viongozi wetu wanatakiwa, umeona, watufanyie kitu kilichokuwa bora.
Ndio.
Watufanyie kitu kilichokuwa bora. Wanaficha usajili tunakubali. Lakini sio kuficha usajili alafu atuletee mambo kama ya dabi. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Siku Goma lienda kucheza yatuambia kama mechi ipo, wametutangazia saa 8 tukajua oya oya tunaenda pale tunapigwa. Sasa hata tujaelewa walifanya vile kwa sababu gani? Kwa hiyo ukimya usiletee pigo za dabi.
Okay.
Ushanielewa? Bora dabi wangetuambia mechi ipo tu tungejua tunajiandaa vipi. Kuliko wao wamefanya maandalizi kimya kimya, tumefika pale uwanjani maebo. Sasa tuletee kwenye hizi sajili. Kwenye sajili wamekaa kimya kama nyau, sisi tunasubiri matokeo yake. Na wametuambia wiki hii kila kitu kitakuwa wazi. Tunasubiri.
Wanakuambia kitakuwa wazi, kuna namba
Tunaomba afya njema na umri mrefu.
Bwana Miraji, kuna kitu kinaniumiza akili na watu wanakiongea. Wanasema kuna mchezaji wenu alikuwa na mkataba wake. Huyu wa kwanza tayari Mohamed Hussein bado kutambulishwa. Kujua. Lakini kuna mchezaji kipenzi cha Simba ameingia kwa muda mfupi, wanakwambia wanamvuta.
Mimi nataka nikuulize swali moja Bipo. Takriban miaka 8 au 7.
Ndio.
Nitajie mchezaji gani Simba na Yanga katoka Simba kaenda Yanga au katoka Yanga kaenda Simba, Akiwa na mkataba miaka 2 afu kavunjiwa kaenda kwenye hizo timu. Nitajie nani? Ha?
Hapana, mmoja mmoja ukingoni.
Ha? Bernard Morrison ilikuwa inasemekana miezi 6, manake kaenda Simba free.
Kaenda Simba.
Ajibu kaenda Yanga free. Sijui unanielewa? Niyonzima kaenda kaja Simba free. Shabalala anaenda Yanga free.
Ndio.
Nitajie mchezaji gani, Simba au Yanga? Wameenda Yanga au wamekuja Simba wamevunja rekodi, mchezaji ana mkataba miaka 2.
Hamna hiyo.
Usikumbushe miaka nyuma. Hapa Simba miaka 4 anafanya vizuri, Yanga miaka 4 anafanya vizuri, maanake miaka 8.
Miaka 8.
Nitajie yupi? Garden Michael tumemchukua ipo free.
Iko free kweli kabisa.
Umeona? Beno Kakolanya tumemchukua ipo free. Nitajie nani?
Hamna hiyo.
Hamna, eh? Basi tusubiri.
Tusubiri.
Tusubiri kama itawezekana.
Kama itawezekana.
Kama ataweza kumng'oa Mpanzu tusubiri. Si swala la muda. Mpanzu ana miaka 2 Simba. Tusubiri. Hakuna kitu kinachoshindikana na hakuna mchezaji asiyouzwa. Hakuna kitu kinachoshindikana na hakuna mchezaji asiyouzwa. Tusubiri, ndio itakuwa rekodi ya hii miaka 8. Kwa sababu wachezaji wote wanaona Simba Yanga, umeona Mkude, umeona Chama, wote wale wana mkataba.
Watu Okay.
Kwa hiyo rahisi tu ushawishi kidogo wanaenda. Sasa tusubiri kwenye kuvunja mkataba. Mimi ndo nataka nione. Sijui uko nyuma, lakini kwenye hii miaka 8 kumbukumbu yangu hakuna mchezaji yote aliyovunjiwa mkataba.
Watu wamejizatia.
Kwenda Simba au kwenda Yanga. Hakuna. Hakuna. Labda nikumbushe. Kama yupo nikumbushe. Bernard Morrison kesi ilikuwa miezi 6 ile.
Ndio.
Kesi ilikuwa miezi 6 na ikajibu likaja kutoka kweli miezi 6.
Miezi.
Ndio maana Yanga kuchukua kibunda. Nikumbushe brother. Lakini inaweza kawa Nkibi Sawala ndio inaweza kawa imevunja rekodi na hakuna mchezaji asiyeuzwa. Gharama Nkibi Sawala dola milioni 2, sawa bilioni 4 ya Kitanzania. Weka pale.
Wanakuambia hela ndogo sana kwao.
Kwani shida? Kwani shida? Hakuna shida hiyo.
Machoni kwa Simba sijui itakuwaje na kwa tajiri.
Brother, Simba hamna mchezaji asiyouzwa.
Okay.
Simba hamna mchezaji asiyouzwa.
Hamna. Ndio.
Sisi tumeuza wachezaji vipenzi vyetu. Sijui unanielewa? Tumeuza wachezaji vipenzi vyetu wa kina Sakho, Chama anaenda Berkane, maona mwanangu Luis Jose Miquissone anaenda National Ahli.
Kina saa.
Itakuwa Nkibi Sawala. Dau limefika. Yanga kaeka pale dola milioni 2. Hela Tanzania bilioni 4 na vichenji. Kinachoshindikana kipi mzee wangu?
Wapeleke.
Hey, kila laheri. Sisi hatunaga longolongo.
Ili tukutane uwanjani.
Sisi hatunaga longolongo. Sijui unanielewa? Lakini hao wote unaosikia anaenda Simba anaenda Yanga, hakuna mtu anayemvunjia mwenzake mkataba zaidi ya kumsubiri amalize, ushawishi kidogo, njoo huku.
Wanampelekea na nyundo.
Kwa Elie Mpanzu ndio itakuwa mara ya kwanza kwenye miaka 8 ambayo mimi naikumbuka kichwani mwangu. Hizi ingia toka ingia toka nazikumbuka mimi miaka 8. Sijui uko nyuma kama alishai kutokea, sijajua. Lakini kwenye miaka 8 ingia toka ingia toka hakuna mtu alovunjiwa mkataba.
Okay.
Hamna.
Wanakwambia kama tuliweza kwa Barakonti. Wanakwambia hili swala dogo sana kwa.
Blaza, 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 mimi sikatai. Kwani mimi nakataa? Lakini kwenye miaka 8 haijai kutokea. Na tushabadilishana sana hapa. Nimekutajia wachache tu. Kwenye miaka 8 tushabadilishana sana. Kwa hiyo nasubiri nione kwa Elie Mpanzu.
Imani itakuwepo kweli kwenye timu.
Eh?
Imani itakuwepo kweli kwenye.
Bilioni 4 maisha mpira? Ah, mzee wangu, hiyo pesa bilioni 4 hauwezi ukawapata wawili hao zaidi ya Mpanzu. Bilioni mbili mbili. Ah, wewe sio kweli wewe.
Aende tu.
Aende tu. Kwa bilioni 4. Ah, wewe ukienda Kongo unapata mmoja, ukienda Afrika Magharibi unapata mmoja, unaweka pale mashine. Mbili mbili. Usifanye Stephane Aziz Ki kaenda Wydad Casablanca haijafika bilioni 2. Bilioni 1.7. Sasa una bilioni 2 ipi kwenye kapu dola? Unakosaje kiumbe zaidi ya Mpanzu? Sisi wote wachezaji tunaochukua pakati tunaopigana kelele. Ah, grade B, grade C.
Okay.
Grade 1 wote sasa hivi wapo pre-season.
Watu washawahi.
Ah, tayari, tayari.
Sasa Miraji, huyu namba 8 wanaosema Caicedo. Anatambulishwa Caicedo hapa muda wowote.
Mimi ndo nasubiri.
Huyo Caicedo si nani?
Mimi ndo nasubiri. Ila mimi namsihi msemaji wangu. Alichokiongea kitimize sasa hivi, asiongee sana.
Asiongee sana.
Ah, kwa sababu wachezaji wengi hatuwaoni, wanakuja na namba na kusifiwa.
Okay.
Hatua mwisho zile sifa na namba zikiwakataa, mama yangu.
Risiti zote zinarudi kwako wewe. Kwa hiyo sasa hivi asisifie sana. Twende tukaone. Na hata sasa hivi sisi wenyewe tutasubiri tuone. Je, ule ukimya yaliyomo yamo? Alafu baada hapo tutawaimba. Mimi nawapa mechi zote tano, wachezaji wote wageni wataingia Simba ambao sijawahi kuwaona. Nawapa mechi hizi tano. Ukiondoa zile za ngao. Yaani nawapa mechi tano za mwanzo za ligi.
Kama zile za ngao ushazijua matokeo yake au?
Za ngao zile zinakwenda kama mechi za nini?
Okay.
Kama maandalizi tu.
Wewe nataka
Sasa zile mechi za pointi 3 nawapa hizi mechi hizi tano.
Na ile ya kufuzu ile.
Na ile ya kufuzu ya sita. Alafu nitakwambia hapa yaliomo yamo.
Sasa hivi sasa sijui tumuimbe mchezaji gani anaoenda Simba.
Tusubiri.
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 Ile namba 8 ya Al Hilal.
Wewe hauwezi ukang'oa National Ahly ukaleta hapa wewe. Achana na magazeti ya kibongo. National. Maji mengine unazungumzia.
Oldman inazungumzia.
Humduman. Humduman uwezo tunao.
Uwezo mnao.
Nikajua National Ahly. Humduman. Humduman uwezo tunao. Uwezo tunao. Sasa hivi wametikisika kidogo ndio maana Taibenge.
Okay, kaamsha. Basi Miraji tumalize.
Bana, shukrani sana. Bipo karibu sana. Unajua utafutaji wetu ndio maana leo tupo hapa, kesho tupo hapa. Kikubwa tuzidi kuombeana dua. Ukipata story yote ya mjini, nipigie simu tuje kutia maneno. Waambie familia ya Bipo na wasalimia sana.
Wanakusalimia.
Waambie na wakubali sana. Oya Bipo, shukrani sana bwana.
Umetisha sana Poa poa.
bwana. Poa malume.